Majina naitwa Alfonsina Sango. Mimi ni Mkongomani.
Ndio.
Nataka kushukuru madhabahu hii kwa makuu imenitendea.
Ndio.
Tokea nimezaliwa nilikuwa sijapata mtoto.
Toka umezaliwa.
Ndiyo.
Aha.
Nimehangaika kwa waganga wa kienyeji, wa kizungu,
Ndio. Na wazungu.
yani hospitalini.
Aha.
Ndiyo.
Aha.
Nikienda kupima hospitalini naambiwa sina tatizo.
Aha.
Nikienda kienyeji wananiambia kuzaa kwako kunaomba sana.
Aha.
Hatujui kama unaweza kuzaa.
Eh.
Nilihangaika hivyo, baadaye ikafika hatua nikakata tamaa.
Miaka mingapi?
Sasa hivi mimi na miaka 34.
Nasema ulihangaika miaka mingapi?
18.
18.
Ndiyo.
Ulianza kutafuta mtoto ukiwa na miaka 10 na kitu.
Niliolewa na miaka 17.
Oh. Aha.
Baada ya hapo nikakata tamaa, nikasema basi nakubali matokeo.
Eh.
Ikawa siku moja wifi yangu akanipigia simu, yupo hapa Dar es Salaam.
Eh. Ndio.
Akaniambia hivi, njoo kwanza Dar es Salaam kwa Mwamposa.
Aha.
Mimi nikamwambia Watanzania sikuwagi na waamini hao. Ni matapeli tapeli sana.
Rudia tena, ukasema Tanzania sikuagi na waaminia.
Nikasema Watanzania sikuwagi na waamini hao.
Ukatuita matapeli tapeli.
Wanakuwa matapeli tapeli sana.
Okay.
Ni vyao vya uongo hivyo.
Eh. Ukasema vya uongo hiyo.
Ndio. Baadaye akanisisitiza sana wifi yangu.
Nani huyo? Yuko wapi?
Yupo hapa hapa.
Mwambie wifi njoo.
Wifi njoo na kaka.
Ha, wako na kaka.
Ndio.
Wote na kaka njoo. Haleluya. Huyo ndio wifi na kaka, njooni hapo. Ukasema huko kwenu Tanzania mna tapeli tapeli.
Ndio.
Aha.
Baada ya hapo, nikasema acha kwanza niende nijaribu.
Ndio.
Nikaja hapa, ilikuwa kongamano ya kula keki.
Aha.
Nilikujaga hapa Jumapili. Kwa tulifikaga ibada ya kwanza karibia inaishi. Tulikaga maeneo fulani kulikuwaga choo huku.
Kulikuwa wapi?
Huku kulikuwa vyoo huku, sasa sikumbuki tena.
Ah, mwaka huo.
Ilikuwa mwaka 2022.
Mlikaa wapi? Maeneo gani?
Kulikuwaga vyoo huku sijui.
Ni wapi?
Eti huku.
Pale, pale. Wakati hii hema haipo, si ndio? Ilikuwa tuko pale na choo ilikuwa pale nyingine. Aha.
Baadaye nikamwambia tusubirie ibada ya pili. Kwa hiyo mimi ndaunganisha ibada ya pili.
Eh.
Baadaye nikaunganisha ibada ya pili, nikala keki nikaondoka.
Ndio.
Ikawa siku ile ya wageni ile, nilikaaga pale.
Aha.
Nikakaa, baadaye ibada ikaisha, ukashikashika watu.
Eh.
Nikaona wewe kufika kwangu ukaenda. Kulikuwa ukaenda, kulikuwa watu wanajipanga huku.
Nilipofika kwako wakati nawekea mkono watu. Aha.
Kulikuwa watu wanajipanga huku, watu wasiojiweza.
Ndio.
Ndio kipindi kile unataka kutoka. Ikabidi nikufate kule. Baadaye
Ukainuka.
wewe ndio ulimwambia muache huyo muinue. Akaninua, ukanishika.
Aha.
Yaani siku ile ulinishika mikono yako uliingiza kama kwenye maji ya vuguvugu hivi.
Yalikuwa ya moto. Nilikuwekea wapi mkono?
Kichwani. Ukaniuliza shida nini, nikamwambia niguse tumboni, ukanigusa. Nilipofika nyumbani nikamwambia wifi yangu hivi. Yaani wifi naona kama nimepona.
Aha.
Wifi akacheka kwa akasema, nikasema nimepona.
Eh.
Hakika mwezi huo nikaenda nyumbani, kulipita kama miezi miwili au mitatu.
Aha. Eh.
Nikashika ujauzito wa mtoto.
Aha. Huyo hapo.
Huyu hapa wa kike. Nikajifungua.
Pigia Yesu makofi, mtenda miujiza. Aha.
Kwa sababu kipindi kile niliacha naweka ahadi, nikasema siwezi nikapenda mtoto wangu afikishe umri wa mwaka sijaenda kushukuru kwenye yale madhabahu.
Eh.
Na ndio maana ilinibidi nije huku kwa sababu sasa hivi nishaanza kaa Kigoma.
Umesha?
Nilihamia Kigoma.
Umehamia Kigoma.
Ndio.
Ndio umesafiri ukaja.
Nikaja kwa sababu mwanangu ikifika Jumatano ndo anafunga mwaka mzima.
Eh. Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana tena sana kwa sababu nilikuwa siwazii kama naweza kupata mtoto, nilikuwa shakata tamaa kabisa.
Eh. Ulishakata tamaa. Njoni hapa wote watatu. Mama, umefurahi?
Sana tena sana.
Wifi yake wewe unasemaje? Wifi yake. Wewe ndio ulimwambia njoo huku.
Ndiyo.
Akakwambia Watanzania matapeli huko.
Matapeli, matapeli.
Yaani yeye alitoa sisi matapeli. Sasa tumetapeliwa nini mama? Eh?
Umetapeliwa nini?
Tushazoea sana kama nyinyi wa Tanzania matapeli tapeli.
Kule Kongo wanasema Tanzania Mbona tuna sifa mbaya huko jamani?
Ni matapeli.
Lazima niende Kongo nikafungue nikasafishe jina.
I must go to Congo and cleanse.
Lazima Tanzania wawe sawa.
The Tanzanians must be okay.
Sasa huyu ataenda kuambia Kongo. Sema amen.
She go and tell to Congo.
Wale waliosema Tanzania matapeli walikutana na matapeli wachache, lakini hawajakutana na watu wa Mungu.
Those who are saying Tanzanians are cheaters, they met few cheaters, but they did not meet the people of God.
Sasa huyu amekutana na mtu wa Mungu.
Now this one have met the man of God.
Ataenda kuambia Tanzania kuna majibu.
Will go and tell them that Tanzania there are answers.
Mungu ameleta majibu.
God brought answers.
Wife yake ukamwambia aliposema sisi ni matapeli?
Nikamwambia ni imani tu ndo inayokuponya.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia aje.
Ukaambia aje? Ukamleta.
Tukaja naye mara ya kwanza ilikuwa Jumapili
Mkaja wawili tu naona mume wako.
na mume wangu.
Nao uliwasindikiza?
Ya, ndio.
Kwa hiyo wewe ni shuhuda wa hili kwamba ni Mungu ametenda.
Ya. Ndio.
Kwa waganga ulilipa hela hospitali, kwa ulisema kwa wazungu ulilipa hela.
Ndio.
Kwa Mungu ulilipishwa shilingi ngapi?
Hata 100 kabisa. Kwanza hata siku hata sadaka sikutoa.
Ukutoa siku hiyo.
Hata sadaka.
Amenifurahisha sana. Ili asije akasema ile hela yake ndio imefanya.
So she might not say her money did it, but it's God who have done it.
Ni Mungu amefanya. Na anakwambia
And they tell you, she fought well,
alipambana kama natoka, akasema niguse, nikamwekea mkono, akasema gusa tumbo langu.
touch my stomach, and I touched her stomach.
Nikagusa. Amezaa hajazaa.
Did she give birth or not?
Wewe utafanikiwa ufanikiwi?
Will you prosper or not?
Utainuka uinuki?
Will you arise or not?
Utamiliki umiliki?
You possess or not?
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Anaitwa nani mtoto?
Ni jina ya Kibembe lakini
Kibembe. Kibembe ndio Kongo, eh?
ni lugha ya Kongo.
Anaitwa nani?
Mlonge.
Mlonge. Maana yake?
Sijui maana yake ni jina ya mamangu mkwe.
Mama mkwe. Unataka muulize jina lake lina maana gani? Sababu kama jina maana yake ni nyoka, maana yake mtoto umempa jina sio sahihi.
Sijamuuliza.
Kama jina maana yake ni usiku, umempa jina maana yake usiku. Nitambariki na nitampa jina lingine pia.
Amina. Yangu nimekuja naye.
Kutoka Kongo.
Yupo, nimemtoa Kigoma nishindikize kwa sababu ya mtoto njiani.
Yuko wapi?
Gift njoo.
Gift amelala. Oh, kimbia, kimbia, njoo haraka. Ndio huyo. Ukaambia nisindikize.
Kwa sababu kunisaidia mtoto ndani ya basi kwa sababu naye ana matatizo yake ya miguu ganzi.
Kwa haja kusindikiza ameleta matatizo yake naye.
Ndio nikamwambia twende unishindikize na wewe upone hiyo ganzi.
Leo Gift utakanyaga, utachovya miguu kwenye mafuta ya upako na ganzi imekwisha. Sawa? Umesikia?
Ndio.
Haya, huyu mtoto ninambariki. Ninafuta alama yote ya jina ambalo sio sahihi, kama sio sahihi, na kama ni jina safi nalitakasa liwe baraka kwako. Na nakupa jina la baraka lingine. Nakubariki. Utaitwa Grace. Nakubariki kwa hekima na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, uwe mtoto wa baraka. Amen. Unataka watoto wengine?
Yaani nataka unipe watoto wengi, hata sasa hivi huyu hapa ni mbebe nizae mapacha.
Haya, mume wako amefurahi?
Anafurahi sana hadi sasa hivi ananiita mama Mwamposa.
Mume wako anamuita mama Mwamposa?
Ndio.
Nyinyi watu mtaniletea kesi. Lakini yote ni kwa sababu Mungu ametenda miujiza. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Brother, huyu ni dadako.
Ndio dadangu.
Umefurahi?
Sana.
Alikuwa miaka yote anahangaika.
Kabisa.
Nyie mmeoana miaka mingapi sasa?
Mitatu.
Na nyie mnataka nini?
Nataka tufunguliwe kiuchumi na tupate watoto watatu mapacha.
Hamna watoto?
Tuna mmoja.
Okay. Nini mkono juu? Na wewe?
Na mimi pia nataka nifunguliwe kiuchumi na nipate mume na nipone ganzi.
Okay. Mwakani kabla majira kama hayo utakuwa umepata mume tayari. Umepona. Sheri wako amesikia.
Haya, toe mtoto. Mwakani majira kabla hayo utazaa watoto mapacha. Unataka wa kike wa kiume?
Wote tu Mwenyezi Mungu atanipa.
Wewe unachagua
Wa kike, wa kiume na wa kiume.
wa kike na wa kiume. Utazaa watoto mapacha, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Na nyinyi hebu sema yote yanawezekana, ni rahisi tu. Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha. Na mmefunguliwa kiuchumi, nenda mkafanikiwa.